Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili vitazifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Zaburi ya 8. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote! Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, umewakomesha adui na mijilipizia kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Amina.
Nao hupandisha na kuleta kutoka Misri gari kwa shekeli 600 za fedha na farasi kwa 150. Vivyo watu wakawaletea wafalme wote wa Wahiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazo la chombo hiki ni kutoka kwaya ya Manyunyu ambao walishirikisha wadau wenzao wengine wote, lakini pia kwaya hii walinunua tenzi 10 ambazo wamezikabidhi kwa matumizi ya washirika wao hapa, na sasa wako hapa na wadau wenzao wote ambao hatutawasoma, tulishawasoma siku zile, wao wenyeji wanafahamu. Wadau wengine kama Matembwe, wengine kwa na mahali pengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana katika hilo. Basi.